Ombe.
Of your Spirit.
Tunaomba Roho wako Mtakatifu,
We need you like never before.
tunakuhitaji kuliko hapo mwanzo, na tunakushukuru Mungu kwa ajili ya rehema zako na neema yako, kwamba Bwana mlango huo wa rehema hautasalia wazi milele.
And we're thankful, Lord, for your grace and your mercy. But Lord, that door of mercy will not remain open forever. Please grant us your Spirit.
Kwa hiyo tafadhali tupatie Roho wako Mtakatifu, katika jina la Yesu, amina.
In Jesus' name, amen. Good afternoon.
Habari ni za mchana.
You know, my heart listening to the words of that song.
Unajua, moyo wangu uliguswa nilipokuwa nasikiliza maneno ya huo wimbo, na ninaamini ya kwamba Yesu Kristo yuko tayari kutupatia Roho yake Mtakatifu.
I believe that Jesus wants to pour upon us His Holy Spirit. What do you say? I believe that already the showers of blessing have begun to open up.
Naamini kwamba manyunyu ya baraka yameshaanza kumwagwa.
Have you begun to the showers?
Je, umeanza kupokea baraka hizo za manyunyu?
Do you know that we're told that it's at times such as this that the Lord longs to pour out his early and his latter rain?
Unajua kwamba tuliambiwa kwamba katika mikutano kama hii Bwana anatamani kumwaga Roho yake Mtakatifu, mvua ya masika pamoja na mvua ya vuli.
I am so thankful in my heart to be so much about you.
Ninamshukuru Mungu katika moyo wangu, na sijui wewe, mimi namshukuru Mungu kuwa hapa.
My brothers and sisters, God
Kaka zangu na dada zangu, Mungu anajaribu kutumia uweza wake wote na akili yake yote na nguvu zake zote ili kufanya kitu fulani, ili kwamba makambi haya ya mwisho wa mwaka sio makambi ya kwanza, bali ni uzoefu wa saa ya 11.
power, with all of his might, with all of his energy, to do something special for us. In fact, we found that this annual camp is not the first camp meeting, it is our 11th experience. Am I right? We need something that has never happened before to take place with us.
Tunahitaji kitu ambacho hakijawahi kutokea kamwe ili kufanyika pamoja nasi hapa.
When I left last night, I was pleading.
Na nimeendelea kumsihi Mungu, ni hata sikwenda kulala mapema usiku, na nimekuwa nikiombea watu, nikiombea uwanja wa mkutano, nikiombea kila mmoja anayekuja hapa ahisi kitu fulani cha tofauti, kwa sababu hatuwezi kuja hapa bila kujali kawaida, wakati Mungu anataka kufanya kitu fulani cha pekee, na Mungu anataka tuwe katika mkao macho.
I didn't sleep early last night. I continued as I was up praying for us, the crowd, for every person who comes in under the influence of the Spirit of God. I said to God, we need something. It's not normal. We cannot come carelessly or casually. God wants to do something. And God needs us to be in a ready, watching position. I'm telling you, some tremendous things have transpired since our last camp meeting.
Unajua kuna mambo mengi yametokea ya kutisha hivi karibuni.
A lot of things have transpired.
Kuna mambo ya ajabu mengi sana yanaendelea duniani hata sasa, na kuna vitu vingi vya kushtusha ambavyo inatakiwa tujifunze, na hatutaweza kuvisoma vyote katika muda huu wa makambi.
And we have some tremendous, shocking things to study. And we're not going to be able to get it all in this little time from Wednesday to Wednesday, cram it all in.
Hata kama ni kufika Ijumaa, hatutaweza kukalili vitu vyote.
I want to give you as much as I can. Amen?
Nataka nijifunze nawe kwa kasi juu ya kile kilichotokea, kile kinachoendelea sasa na kile ambacho kitafata baadaye.
I want to bring you up to speed on what has happened, what is happening, and what will happen. We need to also understand what we can do individually as a person, as a family, husbands and wives, parents and children.
Tunahitajika pia kujua kile ambacho tunaweza tukakifanya mtu binafsi na kama familia, mke na mume, wazazi pamoja na watoto.
There are things that we should be doing right now that we're not doing.
Kuna mambo ambayo inatakiwa tuyafanye sasa, kwa sababu hatuwezi kuja kwenye makambi kila mwaka na bado tunabaki na hali ile ile.
We cannot come to camp meeting every year and remain the same. We can't come year after year and then just think that God is, we just had a wonderful experience.
Tunaweza kuja mwaka hadi kwa mwaka na kudhani tu kwamba Mungu, tulikuwa na uzoefu wa ajabu.
Inspiration says that in the Christian life, there is no such thing as a standstill.
Uvio unasema ya kwamba katika maisha ya Ukristo hakuna kitu kama kubaki pale pale kimaisha bila badiliko.
It doesn't happen.
Ni aidha unakuwa kiroho au unakufa kiroho.
Either it grows or it dies.
Hakuna kitu hata katika viumbe asili ambavyo huwa kinabaki vile vile, hakikui wala hakifi.
You don't have anything in nature that stands still. The moment it stops growing, it's dying.
Kadri muda unavyozidi kwenda huwa kinakuwa na kuelekea kufa.
And so, my brothers and sisters, do you know that in the Christian experience, as in the natural, so in the spiritual, that my brothers and sisters, if we are not growing, advancing daily in the Christian virtues, then that means that we're dying, we are backsliding.
Kwa hiyo kaka zangu na dada zangu, kwa hiyo kama ilivyo kwa hivyo ndivyo ambavyo iko katika hali ya kiroho. Kama hatukui na kuendelea katika ufahamu hai wa Ukristo, hiyo inamaanisha kwamba tunakufa, yani tunarudi nyuma. Mtu fulani anajisifia akisema nina hali ile ile niliyokuwa nayo mwaka jana, ninaendelea na maombi kama mwaka jana, na anasema Mungu atukuzwe.
I was the same I was last year. I'm still praying the same. Praise God. No, praise God. If we're not praying more now than we were then, we have retarded ourselves.
Hapana, kama hatuombi zaidi ya vile tulikuwa tunaomba, basi hapo tumerudi nyuma, na Mungu lazima turejeshe.
We have backslidden, and God must bring us back.
Kila mara tunapoangalia uzoefu wetu wa nyuma na kusema Bwana, nilikuwa, nilikuwa, nilikuwa na bidii zaidi, nilikuwa hivi, nilikuwa vile.
Anytime that we can look to an experience in our lives and say, Lord, I used to be. I used to have more zeal. I used to have used to. But my brothers and sisters, the Bible would say, remember
Kaka yangu na dada zangu, Biblia inasema kumbuka umeanguka wapi, ni wapi ulipoanguka na utubu.
from whence thou hast fallen and repent.
Lakini nashukuru sana ya kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye rehema sana, hata ya kwamba atapokea toba zetu.
I'm so glad that he will even embrace our repentance. I want an upper room experience in preparation for the latter rain.
Ninahitaji uzoefu wa orofani tunapojiandaa kwa ajili ya mvua ya masika.
Is that what you want?
Je, na wewe ndicho hicho unahitaji?
Do you want to study?
Mko tayari kujifunza?
Do you want to study?
Mko tayari kujifunza nami?
I wonder if we're ready for the crisis.
Sijui kama tuko tayari kwa ajili ya zahama.
Do you think we're ready?
Mnadhani ya kwamba tuko tayari?
I wonder if we're ready for the crisis.
Sijui kama tuko tayari kwa ajili ya zahama.
You see, it's amazing to me, brothers and sisters, that if such little things can agitate us,
Kinachonishangaza kaka zangu na dada zangu, kama vitu vidogo kabisa vimeweza kututikisa, na stajabu kama vitu vidogo kama hivi vinatufanya tupoteze Ukristo wetu, kama vitu vidogo kabisa vinatufanya tukose muhuri wa mkuu wetu Mungu wetu, halafu tuseme ya kwamba tuko tayari kwenda kwenye wakati wa taabu.
if such little things can make us lose our Christianity, if such little things can make us miss the mark of the master, and then we say we're going into the time of
Hatujafanya lolote bali tunajidanganya wenyewe, kaka zangu na dada zangu.
we have done nothing but deceive ourselves. And my greatest problem is I'm going to tell you what I think That's why I'm in so much trouble now.
Na shida yangu ni kwamba ninaenda kuambia kila kitu ambacho nadhani ndiyo tatizo. Kwa hiyo naweza kumtabisha mtu fulani, na niwaambie ukweli ya kwamba hatutaweza kwenda kwenye wakati wa taabu kwa hali tulionayo sasa, nikiwepo mimi mwenyewe.
I'm going to tell you something. We will never go through the time of trouble of the condition right now, including myself. There has to be a change.
Lazima kuwe na badiliko kabisa.
And God is going to allow little tests.
Na Mungu anaenda kuruhusu majaribio madogo madogo.
What do you think might be one of the greatest tests that God allows to come upon us before the time of trouble?
Unafikiri ni nini kinaweza kuwa moja ya majaribio magumu kutujia kabla ya wakati wa taabu? Ni nini unadhani kinaweza kuwa ni moja ya jaribu gumu na kubwa?
What do you think is going to be one of the great tests? What was Jesus' first test?
Jaribu la kwanza la Yesu lilikuwa ni nini?
Oh, you say, not at camp meeting, that wouldn't happen here.
Oh, mnataka kusema sio hapa kwenye makambi kwamba linaweza likaja hapa jaribu.
What was Adam's test?
Jaribu la Adam lilikuwa ni nini?
What was Eve's test?
Jaribu la Eva lilikuwa ni nini? Na nini linaenda kuwa jaribu langu na la kwako?
And what is going to be your and my test? Now, if you can't at camp meeting
Kama kwenye makambi hauwezi kushinda jaribu la uchu wa chakula, lakini unaweza kwenda nyumbani ukashinda jaribu la chakula.
overcome the test of appetite, but you're going to go home and overcome the test. Why? We're out of our minds.
Tumepoteza akili zetu.
And so, my brothers and sisters, I cannot sit here and I don't care what condition takes place.
Kwa hiyo kaka zangu na dada zangu, siwezi kukaa mahali hapa na sitojali nini hali gani inaweza kujitokeza.
We, in our hearts, do not respond with the character of Christ.
Kama katika mioyo yetu hatuwezi kuitikia tabia ya Kristo, basi chapa pekee tunajiandaa kwayo ni ile ina mnyama ndani yake.
The only mark we're preparing for is the one that has the beast.
Nataka niwaambie kitu.
I'm going to tell you something. I don't care what anybody says before or after.
Sijali nani atasema nini baadaye au hapa kabla.
I'm going to tell you something. We need an experience with Jesus.
Niwaambie kitu. Tunahitaji kuwa na uzoefu na Yesu Kristo.
So that no matter what the devil thrusts or dishes our way, whether good or bad, we respond like, what am I going to say?
Haijalishi shetani atarusha nini au kuchafua namna gani njia zetu, haijalishi kizuri au kibaya. Tunachotaka ni kama kuwa, nataka kusemaje? Tunataka kuwa kama Yesu.
I wouldn't want to go home not being like Jesus, would you?
Sitaki tuende nyumbani tukiwa hatuko kama Yesu.
I wouldn't want to go to the cafeteria not being like Jesus, would you?
Sitaki tuende kwenye migahawa tukiwa hatuko kama Yesu.
I wouldn't want to go to my room and see it not perfectly clean and not respond like Jesus, would you?
Sitaki kwenda kwenye chumba changu nikute akina usafi kama Yesu. Je, wewe utaenda?
In such little ways.
Ni kwa njia hiyo tabia ya Yesu inadhihirishwa. Kabla hatujamaliza, tutaangalia wale wanajeshi 300 wa Gideon walijaribiwa kwa njia gani?
Before it's over, we're going to talk about Gideon's how they were tested. They were how they were going to eat and how they were going to.
Walijaribiwa kwa namna gani wangekula na namna gani wangekunywa.
It's amazing we can preach the gospel. We don't like it.
Inastaajabisha, tunapenda kuhubiri lakini hatupendi kuishi ujumbe huo. Kama mahubiri pekee ya kuhubiri yangekuwa ni yale ambayo tayari tunayaishi, basi kusingekuwa na mahubiri mengi kama yalivyo siku hizi.
If the only sermons that could be preached is the one that we practice, there wouldn't be many sermons. If the only sermons that could be preached were the ones that we practiced, all we could do is probably pray for all night prayer meeting.
Kama mahubiri pekee yangekuwa ni yale ambayo tunayaishi, kitu pekee tungekifanya, tungekuwa na maombi ya mkesha usiku kila wakati, si mikutano mingi kama hivi tunavyofanya.
We wouldn't have that kind of so we could prayer, no meetings. That might be good for us. What do you say?
Au nyinyi mnasemaje? Kama msemi basi nina kitu mimi nitasema kwa ajili yenu.
Now, if you don't say, I'll say amen. Now, my brothers and sisters, I want to go higher.
Kaka zangu na dada zangu, natamani kupanda juu.
It's not just you. I want to go higher.
Sio tu nyinyi, bali mimi.
You want to go higher. But the man that striveth for the mastery must be what?
Mimi nataka kupanda juu. Maana yeye ashindaniaye mede lazima awe na kiasi kwa kila kitu.
Temperate in what? Inspiration says an upper room preparation for the latter rain.
Maandiko yanatuambia kuna uzoefu wa maombi ya orofani juu.
Watch this now. Is that that upper room right there? That's the upper room right there.
Maombi ya orofani mnayaona hapo kwa ajili ya mvua ya masika.
You can see it taking place, that upper room. I want to get in the upper room. Now let's read this together. This is Testimony Ministry 507.
Basi na tusome pamoja.
Let's read this together.
Hii inatoka kwenye kitabu kinachoitwa Shuhuda kwa Wachungaji, kurasa wa 507 aya ya kwanza.
What does the prophet say? It says, many have in a great measure what? Failed to receive the former rain. Just because the former rain poured out doesn't mean that we're receiving and drinking in it.
Inasema wengi wameshindwa kupokea kwa kiwango kikubwa mbaraka wa mvua ya vuli.
You know that, don't you?
Si kwamba wanakosa nini, ni kwa sababu tu wameshindwa kupokea faida ama fursa za Mungu ambazo amezitoa kwa ajili yao.
It says, they have not obtained all the benefits that God has thus provided for them. Guess what they expect? Let's read it together.
Haya, tusome pamoja.
They expect that the lack will be supplied by the...
Na wanatarajia kwamba kile ambacho wamepungukiwa watakuja kujazwa na mvua ya masika, kwamba kile hawajatengeneza katika mavazi, katika kula, katika kunywa, kwamba mvua ya masika ikija watakuwa sawa.
Someone says, well, I don't have that in diet or dress or physical worship. When the latter rain falls, I will be all right. I'm moving exactly like a company of soldiers. Mistake.
Maandiko yanasema hilo ni kosa la kutisha.
It calls it a terrible mistake.
Na hapa inasema wanasubiri mvua ya masika.
In fact, it says, they wait for the latter rain when the riches abundance of grace shall be bestowed.
Wakati kiwango kikubwa cha neema kitakapomwagwa, wanatarajia kufungua mioyo yao ili kupokea, lakini wanafanya kosa kubwa.
They were expecting to open their hearts to receive it. They are making a what? Terrible mistake. Every individual must realize his own necessity.
Yaani kila nafsi lazima itambue hitaji lake. Na ninaanza kuona zaidi.
I'm beginning to see more. I have never been more certain in any of my life that we have but a few short months left, and we are playing games at the last moment of our salvation.
Sijawahi kuwa na hakika katika maisha yangu kama kipindi hiki ya kwamba tuna miezi michache tu, wapendwa, ya kujiandaa, na tunaleta mchezo na muda kidogo wa wokovu wetu.
Now this says that there's a necessity that we must understand about ourselves.
Sasa hii inasema ya kwamba kuna umuhimu wa kujitambua sisi wenyewe, ya kwamba moyo unatakiwa usafishwe kwa kila uchafu na kusafishwa kwa ajili ya kumwagwa kwa Roho Mtakatifu.
It says the heart must be emptied of every defilement and cleansed for the indwelling of the Spirit. I want to say what John the Baptist said.
Nataka kusema pamoja na Yohana ya kwamba yanipasa yeye azidi, mimi nipungue.
He must increase, but I must what?
Na hilo ndilo limekuwa ombi langu, na hilo limekuwa ombi langu ya kwamba Bwana niondoe kabisa mimi, maana hakuna kizuizi kwake yeye awekaye ubinafsi pembeni na kuruhusu chumba kwa ajili ya Roho Mtakatifu.
That's been my prayer since I've been here. Lord, take away me completely. Why? There's no limit to the usefulness of one who putting self aside makes room for the Holy Spirit.
Na hii inasema kwamba moyo lazima usafishwe kuwa makao ya Roho Mtakatifu kwa toba na kukiri dhambi pamoja na kuachana kabisa na dhambi.
Now this says, the heart must be emptied of every defilement and cleansed for the indwelling of the Spirit. It was by confession and forsaking of what?
Lazima kuwe na kukiri dhambi kati ya sisi na Mungu na kati ya ndugu na ndugu.
There's going to be some confession needs to be made on this ground between us and God, maybe between brother and brother. It says, by earnest prayer and consecration and of themselves to God, that the early disciples prepared.
Inasema kwa maombi ya bidii na kujiweka wakfu na kujitoa kikamilifu kwa Mungu, ndivyo wanafunzi wa awali walijiandaa kwa ajili ya kumwagwa kwa Roho Mtakatifu katika siku ya Pentekoste.
They did what? Prepare for the outpouring of the Holy Spirit on the day of Is there second final Pentecost, yes or no?
Je, kuna kuja Pentekoste ya mwisho kweli au sio?
We call that the loud cry of the latter rain.
Hiyo tunaita sauti kuu ya mvua ya masika.
Inspiration says, continuing on, Testimonies to Ministers, 507, the same work, only in a what?
Maandiko yanasema ukurasa wa 507, angalia, kazi ile ile lakini kwa kiwango kikubwa. Hii inamaanisha kwamba itakuwa ya juu zaidi.
That means it must go deeper. It says, in a greater degree must be done now.
Anasema kwa kiwango kikubwa inatakiwa ifanyike sasa, na hivyo mwanadamu anatakiwa aombe na kusubiri kwa Bwana kumaliza kazi yake ndani ya moyo wake,
Then the human nature and asking and wait for the Lord to the work him. It is God who began the work, and he will, I like these last three words.
maana ni Mungu aliyeianzisha kazi na yeye ndiye. Napenda maneno haya ya mwisho.
Do you like these words?
Unayapenda maneno haya pia, ya kwamba Bwana ataimaliza kazi mwenyewe, ya kwamba Bwana atatukamilisha katika Yesu Kristo.
And he will what? Finish his work, making man complete in Jesus Christ. You know what God told me? God said, listen, when you go out there, tell my people, tell them that if we leave camp meeting not understanding the person of Jesus, we wasted our time.
Unajua Bwana aliniambia kwamba waambie watu wangu, kama tukiyamaliza makambi pasipo kujua tabia ya Yesu Kristo, basi tumepoteza muda wetu.
You understand as we step up.
Mtanielewa ninachokisema zaidi.
Inspiration says,
Uvuvio unasema,
but there must be no neglect of the grace represented by the
lakini kusiwepo kupuuzwa kwa neema iliyofunuliwa na mvua ya vuli. Kisha anasema ni wale tu, sio baadhi, ni wale tu ambao wameishi ile nuru waliokuwa nayo ndio watakaongezwa nuru kubwa zaidi.
only, not some, but what's that next word? Only those who are living up to the light that they have will receive greater light. But what if I'm not obeying the light that I have?
Kwa hiyo utaelewa kwamba kama nikiishi nuru nilionayo, kwa hiyo Mungu ataniongea, si ndivyo kweli?
God's going to send me more. Isn't that true? And the devil might send you some, but not God.
Kwa hiyo shetani atamtuma mtu, sio Mungu.
Inspiration says in early writings, I did that.
Nabii anasema katika maandiko ya awali kurasa wa 65 ya kwamba nabii aliona ya kwamba wakati Yesu anataka kuhama chumba cha patakatifu na kwenda patakatifu pa patakatifu, ya kwamba shetani alijaribu kufungua patakatifu ili kwenda kufanya huduma yeye mwenyewe shetani.
Inspiration says in early writings 65 that the prophet saw that when Christ moved from the holy to the most holy place, that Satan tried to actually go into the holy place and carry on the work of ministration. And those that did not go into the most holy did not recognize that Jesus had moved in his ministration, and they were left behind, and they were praying still to God.
Na wale ambao hawakufaidika na huduma ya patakatifu hawakujua kama Yesu Kristo ameshahama upande huo na kuingia kwenye patakatifu sana, na waliachwa.
They were praying and said, God, Father, breathe upon us your spirit.
Na hivyo walivyokuwa wakiendelea kuomba, waliendelea kumwomba Mungu, tupatie Roho yako Mtakatifu.
You know that vision, right? Is that right?
Si mnaijua hiyo njozi, si ndio?
What did the devil do?
Shetani aliwafanyia nini waliokuwa wakiomba?
The devil breathed upon him an unholy spirit.
Shetani aliwapulizia roho mbaya, roho chafu.
Can you imagine? You think that somebody's breath smells bad.
Mnadhani ya kwamba mtu fulani huwa anapumua hewa chafu?
What about the devil's breath?
Unafikiri hewa ya shetani itakuwaje?
The devil breathed on him his unholy satanic breath.
Shetani aliwapulizia pumzi ya kishetani ambayo iliwaingia karibu iwadondosha chini.
Almost knocked them down. They were on the ground. Inspiration says that when he breathed upon it, it said that in that breath there was light.
Walidondoka chini. Uvuvio unatuambia ya kwamba shetani alipowapulizia ile pumzi, ilikuwa ina nuru, ilikuwa ina mwanga, mwanga, ilikuwa na uwezo, nguvu, lakini haikuwa na upendo ndani yake.
Light. Power. But no love. No sweet joy.
Haikuwa na furaha tamu, mpendwa.
No peace.
Haikuwa na amani.
You see, when you go home at night, you can preach as much as you want, but when you go in and have night, there's peace in your home.
Unajua, unapoenda nyumbani unaweza kuhubiri kadri unavyoweza, lakini unapoenda nyumbani, je, kuna amani nyumbani kwako?
When you lay on your bed, you say, yes, I'm a present true believer, I wonder.
Unajua, unapolala kitandani kwako na kusema ndiyo, mimi ni mwana ukweli wa leo, ninastaajabu.
When you lay on your bed at night and you look into the eyes of your wife and say, I know that she knows I love her and I love you.
Unapolala katika kitanda chako na kusema mimi ni mwana ukweli wa leo, je, unatazama katika macho na kwa mke wako na kusema ananijua nami namjua ya kwamba nampenda?
Or do you go to sleep divorced even though you're together?
Au mnatalaka wakati mnajua mko pamoja? Mawazo ya kutengana, hisia za utengano, hisia zisizo takatifu.
Separated feeling. Unholy emotions. How is it between parents and children?
Ikoje kati ya watoto na wazazi?
Do they love to be around you, or they really to be around their friends?
Je, wanapenda kuwa karibu na wazazi wao au wanapenda kuwa karibu na marafiki zao peke yake?
You know that God intended that in a true home, that the child would love to be with father and mother more than anybody else.
Maana katika nyumba njema na ya kweli, watoto watapenda kuwa karibu na wazazi wao kuliko vile wanaweza kuwa na mtu yeyote yule. Katika kitabu cha huduma ya uponyaji kinasema ya kwamba Roho Mtakatifu ndani ya Roho hutakasa familia au nyumba, kiasi kwamba katika familia kila mmoja hujisikia hahitaji kitu chochote zaidi ya kushiriki walicho nacho.
Ministry of Healing says that in a true home, that the Spirit of God can so satisfy the home that nobody wants anything else. All they want to do is share what they have. I'm going to tell you something, brothers and sisters.
Niwaambie jambo kaka zangu na dada zangu, kama tuna aina hiyo ya amani, basi tunaweza kwenda nyumbani.
Do we have that we go home?
Uvuvio unasema kuhusiana na hili ya kwamba inasema kwamba kama hatutumii nuru ndogo tuliopewa, basi hatutapewa nuru kubwa zaidi.
Concerning this, it says that we're not using the light we have, we will not receive greater light unless we are, let's read this together.
Inasema vinginevyo kila siku.
What's that next word?
Kila siku inamaanisha nini?
What is daily? What is that, once a week? Is that what it means?
Kila siku au mara moja kwa wiki.
Daily. Unless we are daily advancing.
Inamaanisha kila siku, vinginevyo tuwe tunapanda juu katika uzoefu wa Kristo.
Advancing doesn't mean standing still or going backwards. It means going up.
Haimaanishi kubaki pale pale, haimaanishi kurudi nyuma, bali kwenda mbele katika uzoefu wa Kristo.
Unless we are daily advancing in the exemplification, that is the expression, showing, revealing of the active Christian virtue.
La sivyo tudhihirishe kuendelea katika uzoefu wa Ukristo, tukidhihirisha Ukristo hai. Je, hasira ni udhihirisho wa Ukristo hai?
Is anger a Christian virtue? You know the prophet said, if Christ is in us and we are in him, that we cannot speak an angry word.
Unajua, nabii alisema kama Kristo yuko ndani yetu na sisi tukikaa ndani yake, hatutanena neno la hasira.
Maneno ya hasira yote yanayopaa hapa, sidhani kama Kristo yuko hapa.
All of the angry words flying around, I wonder if Christ is here. And we may do a lot of talking,
Tunaweza kuzungumza mengi, lakini jaribio litakapokuja linaenda kufunua sio kile tunachojidai kuwa nacho, lakini kile kilicho ndani yetu hasa.
but when that test comes, it's going to reveal not what we profess, but what we possess. And if Christ is not in us,
Na kama Kristo hayuko ndani yetu,
I don't care how much you know.
sijali unajua kiasi gani au mangapi unayajua.
I don't care how much I know. If Christ is not in us, he cannot come out.
Kama Kristo hayuko ndani yetu, hawezi kujidhihirisha ndani yetu.
You know
Unajua ya kwamba hili ndio tatizo letu, hili ndilo tatizo letu.
this is Now, my brothers and sisters, Christian says that unless we are daily, does that mean today?
Kwa hiyo kaka zangu na dada zangu, uvuvio unasema isipokuwa tunapanda kila siku katika udhihirisho.
Yes or no? The latter rain. It says, unless we are daily advancing in the exhibition of the active Christian virtues, we shall not what?
Inasema vinginevyo tuwe tunapanda juu kila siku katika udhihirisho wa tabia ya Ukristo hai.
What's the next word?
Kamwe hatutagundua udhihirisho wa Roho Mtakatifu katika mvua ya masika.
Recognize. We shall not what? Recognize the manifestation of the Holy Spirit in the latter rain.
Kamwe hatutagundua udhihirisho wa Roho Mtakatifu katika mvua ya masika.
It says, it may be falling on hearts all
Anasema ya kwamba inaweza kuinanyesha kwenye mioyo ya watu wanaotuzunguka, lakini hatutaitambua wala kuipokea.
around us. But we shall not, what's the next word?
Testimonies to Ministers, kurasa wa 505 aya ya kwanza.
Discern. Trust me, don't misunderstand this.
Naomba hii nukuu msielewe vibaya.
It doesn't say you wouldn't see anything.
Haisemi utaona kitu fulani, inasema hautagundua hata kimoja.
That's not what it says. It says we shall not recognize. Now, is it possible you go from somebody, especially in a like this, holy convocation, you may have seen people for years.
Hivi inawezekana kama mfano ulikuwa kwenye makambi kama haya, alafu kuna mtu anatokea anakuja anakukimbilia anakuambia unanikumbuka, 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 alafu unamuona huyo mtu lakini haumkumbuki, haumtambui.
All of a sudden, someone rushes up and said, do you remember me? Do you remember me? And you look at them, and in your mind, you see them, but you don't recognize.
Mlionana wapi? Yaani unamuona au unawaona lakini watambui.
You see them, but you don't discern them.
Yaani unawaona lakini hawatambui kikamilifu kwamba wao ni akina nani.
You see them, but you don't fully know who they are. You know, my brothers and sisters, in the early rain, do you know that even though they did not realize, those who did not go into the holy place with Christ, even though they did not realize, do you know they saw something?
Unajua kaka zangu na dada zangu, unajua hata wale ambao hawakutambua ya kwamba Yesu alikuwa anaingia patakatifu, chumba kile cha kwanza, hawakuelewa.
They said, listen to this, if in the early rain, thousands were converted in a day.
Waliona miujiza mengi. Unajua Biblia inasema kwamba walikuwa wanabatizwa watu 3,000 kwa siku, lakini waliona miujiza mengi.
It's impossible for a man to be sick and healed, the blind to see, thousands converted in a day, and somebody said, I saw nothing.
Vipofu waliponywa, viwete walitembea, lakini hawakuelewa. Wengine waliona miujiza ile bado, lakini wengine walikuwa hawaelewi nini kinaendelea.
They saw something, but they did not recognize what they were saying. They said, these men are drunk.
Walisema kwamba hawa watu wamelewa. Yaani hawakugundua ya kwamba ulikuwa ni mjongeo au kutembea kwa Roho Mtakatifu mahali hapo.
They couldn't discern that it was the movement of the Spirit of God. And as it hath been, so shall it.
Na kama ilivyowapata wao ndivyo itakavyokuwa katika kipindi hiki.
My brothers and sisters, you know the latter rain which is going to come out with greater abundance and manifestation than the early rain, and much more.
Unajua kaka zangu na dada zangu, wakati mvua ya masika itakapokuja ikiwa katika kiwango kikubwa kuliko mvua ya vuri,
That it's impossible not to see the latter rain being poured out, that there are going to be many who see something, but they will not recognize or discern it.
na tunasema kwamba haiwezekani kuiona mvua ya masika. Hapana, wengi wanaweza kuona, wataona utendaji kazi wake, lakini hawataweza kugundua kama yule ndiyo Roho wa Mungu.
And you know what said? There's the Holy Spirit going to fall upon us, and it may be falling on hearts all around us.
Wakati tunasema kwamba Roho Mtakatifu atanyesha juu yetu, lakini kumbe tayari ananyesha kwa watu wengine.
Can you imagine what it would be like to come into this room, this auditorium, and you're praying, and somebody beside you who is really seeking God, no matter what's taking place outside, internally they're seeking Jesus, and the Holy Spirit is falling upon them.
Yaani itastaajabisha, ni kama mfano sisi tulioko katika nyumba hii, wewe umekuja unaomba, alafu pembeni yako kuna mwingine anamtafuta Mungu kwa bidii na zaidi, na Roho Mtakatifu anashuka juu ya hao, na bado mioyo yetu wengine ikabaki kuwa mikavu, ikazidi kuwa mikavu kama milima ya Gilboa.
And yet our hearts can be as dry as the hills of Gilboa.
Kisha tunasema mahubiri hayo yamekosewa, mahubiri hayo si sahihi.
We say, the teaching.
Tunasema mafundisho yako kimakosa.
We say that the atmosphere is not right, and the problem is not out there.
Tunasema anga hewa haliko sawa. Kumbe tatizo si hilo, tatizo liko ndani ya mioyo yetu.
You know what the problem
Unajua tatizo ni nini?
is? I read this morning in Steps to Christ, in my personal devotion and consecration, it says that the greatest battle that will ever be fought is the battle against
Nimesoma leo katika Njia Salama, Steps to Christ, katika kesha langu la asubuhi. Inasema pambano ambalo hatujawahi kupigana kama hilo ni pambano dhidi ya kanisa. Hapana, hiyo sio Steps to Christ.
No, that's not Steps to Christ.
Hiyo sio njia salama. Hiyo nukuu inaweza kuwa katika GMO, kitabu GMO ambacho kimeibiwa kidogo.
That may be in your GMO Steps to Christ, but it's not in the real book. It says the greatest battle that will ever be fought, not the battle against Jesuits.
Inasema pambano ambalo hatujawahi kupigana kamwe kama hilo, sio pambano dhidi ya Jesuits. Unataka niseme wazi wazi kama ambavyo fulani alisema waziwazi juu yenu?
You want me to talk Is that all right if I talk to you? Are you sure?
Mna uhakika?
I don't know any other way to talk.
Mimi sijui namna nisemeje.
I guess I can only talk the way I know. Is that all right?
Ngoja niseme vile najua. Si ndio iko sawa?
Is that the way you want it? Yes or no?
Si ndivyo mnavyotaka? Ndio au hapana?
It's amazing that we spend all of our time watching, what's that man's name?
Unajua tunatumia muda mwingi kutazama mtu fulani anaitwa Alex Johnson.
Alex, what's his name?
Si ndivyo?
Alex Jones. Now, you know his name.
Mnajua jina lake?
Watu wanatumia masaa mengi wakimtazama.
People spend hours. They concentration camps over here, all everything going on.
Wanasema kuna hema,
And brothers and sisters, this is real.
kuna mahema yameandaliwa kwa ajili ya watu kuhifadhiwa.
It's real. But you know that's not the greatest battle.
Lakini niwaambie, unajua hilo kwamba sio pambano letu lililo kubwa zaidi?
The greatest battle that will ever be fought, you know what it is?
Yaani pambano letu kubwa ambalo hatujawahi kulipigana kamwe. Unajua ni nini?
It's not the conference president.
Sio dhidi ya president wa conference ya Wasabato.
It's right here. In these hearts.
Liko ndani ya mioyo hii.
This is our problem.
Hili ndilo tatizo letu.
Us.
Ni sisi.
And the moment we recognize that, then we can make ourselves look intelligent instead of unintelligent.
Na wakati tutakapogundua hilo, tutakuwa watu wenye akili na si watu wasio na akili.
You see, if someone else is the greatest problem, then we need to separate from them.
Na kama mtu fulani ni tatizo kwetu, basi tunaweza kujitenga na mtu huyo.
But if I am the greatest problem, you can't separate from that, can you?
Lakini kama tatizo ni wewe mwenyewe, je, unaweza kujitenga ndani ya tatizo lako au ukajitenga na tatizo lako mwenyewe?
What church can you go to and get away from yourself? There are people running around here, I'm going to an independent church.
Haya, utajitenga na kanisa lako wakati tatizo liko ndani yako?
I'm going to separate from all the apostasy.
Mwingine atasema nitaenda kwenye kanisa linalojitegemea.
Well, unless you separate from yourself, you're going to fail.
Swali ni kwamba unaweza kujitenga na nafsi yako? Utafeli, si ndio?
I'm out of the apostasy.
Maana kwingine utasema niko nje ya conference, niko nje ya mfumo.
I'm out of the conference. No, you're out of your mind.
Lakini je, tatizo likuwa akilini mwako? Utajitenga nje ya akili yako?
Because if you're still in that flesh, you better pray and pray earnestly.
Maana bado una mwili huo wa mauti. Sasa itahitaji uombe na uombe kwa bidii sana.
Paul said, the apostle, oh, wretched man that
Mtume Paulo anasema, ole wangu masikini mimi mwenye dhambi, ni nani ataniokoa na mwili huu wa mauti?
I am, who shall deliver me from this body of death?
Sijui kwako wewe, lakini kwangu ninaomba kukombolewa na mwili huu wa mauti.
I don't know about you, but I want to be delivered. This is not a fairy tale. I'm not here preaching and talking to you.
Wapendwa, huu sio mchezo wa simulizi au riwaya. Hapa ninawaambia Yesu anarudi upesi.
Jesus is. That Sunday law is getting ready to pass.
Sheria ya Jumapili karibu inapitishwa.
We've been preaching this for years.
Tumekuwa tukihubiri hili kwa muda mrefu, na sasa tumebakiwa na miezi michache wapendwa, na bado tunacheza na wokovu wakati zama ya vizazi vyote karibu inaripuka upesi,
We have a few short months left, and we are playing games. We are talking about peanuts when the greatest crisis of the ages is about to take place, and we're wasting our time. And we don't have any more time.
na hatuna muda tena wa kuendelea kupoteza hapa wapendwa.
We need
Tunamhitaji Yesu.
Naye mwovu anakwenda kwa kasi ya ajabu, anajua muda wake ni mchache. Anaona wenye nuru nao wamelala, wamezikwa na shughuli za dunia, wamesahau kuwasha taa ziangaze, hata pia kuzijazia mafuta. Naye mwovu anakwenda kwa kasi ya ajabu, anajua muda wake ni mchache. Anaona wenye nuru nao wamelala, wamezikwa na shughuli za dunia, wamesahau kuwasha taa